Uhali gani mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, karibu kwenye taarifa ya habari inayosomwa kwako na mimi Anastasia Gerard. Hivi kwanza ni muhtasari wake. Waziri Homera atoa marufuku wajawazito kutozwa fedha. Mbunge wa jimbo la Kilombero awataka wananchi kuonyesha ushirikiano. Mahakama yakataa kupokea kiungo cha video katika kesi ya uchaguzi Kigoma mjini. Zaidi ya wananchi 1500 wanufaika na huduma za kisheria Sabasaba. Na kimataifa, Trump amesema makubaliano ya kusitisha vita dhidi ya Irani yamekwisha. Habari kamili. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Homera ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tuhuma zinazotolewa na wananchi wa kijiji cha Ng'ongwa wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa, wakidai kuwa baadhi ya kina mama wajawazito wanaokwenda hospitalini kupata huduma ya kujifungua katika hospitali ya Sumbawanga wanatozwa fedha kinyume na utaratibu. Akizungumza mbele ya wananchi wakati wa mkutano wa hadhara, Dr. Homera amesema serikali haitavumilia vitendo vya kuwatoza wananchi fedha isivyo halali katika huduma zinazopaswa kutolewa bila malipo kwa mujibu wa sera na miongozo ya serikali.
Kero yangu kubwa ni hospitalini. Kipindi cha nyuma tuliongelea hili swala, mkutano ulikuwa pale, tukaongelea hili swala la ukienda mjamzito tulikuwa tunanyanyasika. Tukaliongelea hilo swala, yule muhusika akatolewa. Sasa kilichobaki saizi kinachotutesa sisi wazazi, ninavyoenda na mtoto wa siku moja anaumwa pale bila 40,000 na mtoto hajatibiwa. Na ninavyofika pale, hata kama naenda kutoa jino, yani kama wananichukia basi wanichukia, hata kliniki wache kunipima, maana tumechoka. Yani tumechoka kabisa, yani tumechoka. Ninavyoenda kujifungua, nikijifungua mtoto wa kiume ni faini 10,000. Sasa sijui natoa faini kuhusu nini?
Mimi ndugu waziri, nina kero na hospitali yetu ile ya wilaya.
Mbunge wa jimbo la Kilombero Abubakar Asenga amewahimiza wananchi kushirikiana na serikali katika kutekeleza mradi wa maendeleo, huku akiwataka wakulima waliovuna mpunga kutenga mapato kwa ajili ya kujiunga na bima ya afya iliyoboreshwa. Akizungumza na wananchi, Asenga amesema serikali imeendelea kusikiliza kero na changamoto mbalimbali ikiwemo malalamiko yanayohusu uharibifu unaosababishwa na tembo wanaoharibu mazao pamoja na tozo zinazowakabili wakulima mashambani.
Ndugu zangu, naomba tushirikiane na serikali. Alhamdulillah, mwaka huu mpunga kidogo si mbaya, si ndio? Tumevuna. Nimewakumbusha watu wote maeneo tuliovuna tumesumbuliwa na tembo, serikali tumeshaiambia kuhusu tembo. La pili, tuuze mpunga wote, tubakize pesa ya bima ya afya iliyoboreshwa. Gunia hili moja. Tatu, nashukuru serikali imesikia kuhusu ile tozo kutufatafata mashambani, lakini hiyo haizuii jukumu letu la msingi kuchangia kidogo tunachopata katika halmashauri yetu ili tuweze kulipa zaidi. Na nyinyi wananchi hamjakataa kulipa ushuru ambao umeboreshwa kama Mheshimiwa Rais alivyosimama pale siku ile akazungumza.
Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Kigoma imekataa kupokea kiungo cha video kilichowasilishwa na mmoja wa walalamikaji kama sehemu ya ushahidi katika shauri la kupinga matokeo ya uchaguzi wa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Uamuzi huo umetolewa leo Julai 8, 2026 wakati wa kuendelea kusikilizwa kwa kesi inayomhusu mbunge wa Kigoma mjini Clayton Chiponda maarufu Baba Levo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Walalamikaji walipinga ushahidi wa Baba Levo katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025 dhidi ya mgombea wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, wakidai uchaguzi huo ulikiuka sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi pamoja na kuwepo kwa vitendo vya rushwa na udini. Mbali na Baba Levo, wadaiwa wengine katika shauri hilo ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kigoma mjini Pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, huku walalamikaji wakiomba mahakama itengue matokeo ya uchaguzi na kuamuru kura zihesabiwe upya.
Kwa majina naitwa Wakili Msasa, nikishirikiana na Wakili Daniel Rumenyera, tunamtetea Clayton Revocatus Chipando kwenye kesi ya uchaguzi ambayo inamkabili. Na kwa leo tulikuja mahakamani kwa ajili ya usikilizwaji wa shauri la msingi la uchaguzi. Na kwa bahati nzuri kwamba tumeweza kusikiliza leo shahidi mmoja ambaye ametoa ushahidi wake na tumeweza kumuuliza maswali ya dodoso mengi tu kadiri ilivyokuwa inawezekana. Na baada ya kumuuliza maswali ya dodoso, baadaye kesi iliweza kuahirishwa kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji. Kwa hiyo mahakama imepanga usikilizwaji utaendelea tarehe 8 ya mwezi wa 7 2026 kwa mashahidi wengine ambao upande wa walalamikaji imepanga kuwaleta kwa sababu wana jumla ya mashahidi 16. Kwa hiyo tunaamini tena tarehe 8 mwezi wa 7 2026 basi tunaweza kuendelea kusikiliza mashahidi hao wengine ambao wamepanga kwamba tunaweza kusikiliza mashahidi watano.
Asante. Kwa majina naitwa John Seka, mimi ni wakili wa walalamikaji katika kesi ya uchaguzi iliyoko hapa Kigoma, ambapo walalamikaji wanne ambao ni wateja wangu wanalalamikia namna ambavyo uchaguzi wa kumchagua Clayton Revocatus Chipando, anajulikana kama Baba Levo, kuwa mbunge. Sasa leo ndio tumeanza siku ya kwanza ya usikilizwaji na tulikuwa na shahidi mmoja ambaye ni mmoja wa walalamikaji na yeye ametoa ushahidi wake na kumaliza. Shauri hili limeahirishwa mpaka tarehe 8 mwezi wa 7 saa 3 asubuhi ambapo tutaendelea na usikilizaji wa mashahidi. Tunatarajia siku hiyo tutakuwa na mashahidi zaidi ya mmoja watakaotoa ushahidi wa namna ambavyo uchaguzi huu uliendeshwa, na tunatarajia wataweka misingi ya namna gani au nini kilitokea katika mchakato mzima wa uchaguzi uliomweka madarakani Bwana Clayton Revocatus Chipando au maarufu Baba Levo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mashahidi wetu wataeleza maelezo hayo, na maelezo hayo kimsingi tayari yako kwenye mahakama. Kwa hiyo wameshayawasilisha, lakini watayamiliki rasmi, alafu watakuwa tayari kwa ajili ya kufanyiwa madodoso. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa na mashahidi kadhaa, hatujajua idadi bado mpaka tunaenda kujipanga, lakini siku hiyo tutakuwa na mashahidi zaidi ya mmoja kwa ajili ya kutoa maelezo ya nini kilitokea kwenye uchaguzi huu.
Zaidi ya wananchi 1500 wamepatiwa huduma mbalimbali za msaada wa kisheria kupitia ushirikiano wa Idara ya Katiba na Sheria katika maonyesho ya 50 ya kimataifa ya biashara yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere maarufu Sabasaba jijini Dar es Salaam. Huduma zilizotolewa ni pamoja na elimu ya sheria, usuluhishi wa migogoro, masuala ya ardhi, mirathi, ndoa na malezi ya watoto, huku serikali ikiendelea kuhamasisha upatikanaji wa haki kwa wananchi.
Tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala yote ya kisheria. Tangu tarehe 28 ambapo tumefika, tumepokea na kuwahudumia wananchi takriban 1300, ambapo masuala mbalimbali yamekuwa yanawasilishwa na kuhudumiwa, lakini mengi yakiwa ni masuala ya mirathi, masuala ya jinai kwa wale ambao wana changamoto za kijinai katika vyombo vya kiuchunguzi na kiupelelezi, lakini pia masuala ya ardhi nayo yamekuwa ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwasilishwa na tumekuwa tukiwashauri na baadhi kuviwasilisha katika mamlaka zenye nafasi ya kuweza kuzitatua na kuzipatia suluhu. Kwa hiyo tunatoa rai katika kipindi ambacho kimesalia kuelekea mpaka mwisho wa maonyesho, wananchi wote waweze kufika, waweze kupata huduma stahiki, lakini zaidi kwa ajili ya kwenda kupata suluhu ya matatizo yao ambayo ya kisheria yaweze katika jamii ambayo inaenda kuwazunguka.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa makubaliano ya kusitisha vita kati ya nchi yake na Irani yamekufa. Kauli ambayo imezua mjadala mpana kuhusu mustakabali wa hali ya usalama katika eneo la Mashariki ya Kati. Akizungumza akiwa mjini Istanbul wakati wa mkutano wa NATO, Trump alisema hana mpango wa kuendelea kushughulikia suala hilo kwa sasa, akisisitiza kwamba Pande husika zimeingia katika migogoro unaohitaji uamuzi wa kisasa na usalama. Kauli hiyo imekuja wakati bado kuna maswali kuhusu iwapo rasimu ya makubaliano iliyofikiwa mwezi uliopita itaendelea kuzingatiwa. Trump amesema hali iliyopo hairuhusu matumaini ya haraka ya upatikanaji wa suluhisho la kudumu, huku akiongeza kuwa pande zinazohusika zinapaswa kujikita katika hatua zinazolenga kurejesha utulivu na kuepusha ongezeko la mvutano zaidi. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Kisima cha Uzima TV iliyosomwa kwako na mimi Anastasia Gerard. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata.